Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislam, nausia nafsi yangu imche Allah tabaraka wa taala, nawe pia mche Allah tabaraka wa taala, na sote kwa pamoja tujenge mfumo na tabia wa kushikamana na maelekezo ya Qur'ani tukufu kwa ufahamu uliokuwa mwema wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu ndugu yangu kufuata kipindi cha darasa la shahada. Leo tuko tabia namba 7. Tabia ya 7 ni tabia ya kujiepusha na uongo. Tabia namba 7 ni tabia ya kujiepusha na uongo ambayo ni namba 2. Namba 1 ni tabia ambayo tulizungumzia uongo. Leo tunakwenda namba 2 katika tabia ya 7. Ndugu yangu Muislamu, uongo ni kitu ambacho kinamdidimiza msemaji, ni kitu ambacho kinamwangamiza msemaji. Ndiyo maana Uislamu ulipiga vita sana uongo na ukakemea sana uongo, na kila siku, hakuna siku ambayo muongo alifaulu. Shahada haikubaliani na uongo. Shahada haikubaliani na utapeli. Shahada haikubaliani na ujanja. Shahada inataka ukweli, ukweli halisia wa jambo. Na ndiyo maana utasikia ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ewe Nabii Muhammad, sema ukiambia umma wako, nasemeni ukweli kutoka kwa Mola wenu. Nasema ukweli kutoka kwa Mola wenu. Sema ukweli kutoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min, yule atakayetaka aupokee huyo ukweli, aukubali huyo ukweli, auamini huyo ukweli. Waman shaa falyakfur, na yule anayetaka aupinge huyo ukweli. Kwa hivyo yeye kupinga ukweli sio kwamba ulioyasema sio ukweli. Yeye kukataa ukweli sio kwamba ulioyasema sio ukweli. Kwa hivyo asili ya ukweli sio mpaka watu wote waukubali. Unaweza ukasema ukweli watu wakaukataa. Unaweza ukatetea ukweli watu wakapinga, na unaweza ukasema uongo watu wakaukubali uongo. Kwa hivyo watu kukubali uongo sio kwamba uongo ndio umekuwa ukweli, na watu kutetea uongo sio kwamba ndio wanatetea ukweli. Uongo unakuwa ni uongo na ukweli unakuwa ni ukweli. Anayetaka aseme ukweli kwa sababu ukweli unaongoza, na yule anayetaka aseme uongo lakini ajue kwamba uongo ni giza na unadidimiza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tunaendelea katika sehemu ambayo tuliyosimamia jana katika hadithi tuliyosoma ya Abu Bakar radhiallahu anhu pindi alipokuwa msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallama akawafahamisha, je, niwafahamisheni madhambi makubwa makubwa kuliko madhambi yote? Ala akhbirukum bi akbaril kabair, je, niwafahamisheni madhambi makubwa katika madhambi makubwa? Masahaba wakasema naam, ndiyo tufahamishe ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallama pale pale akawaambia, dhambi ya kwanza ambayo ni kubwa, alishraku billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kumfanyia mshirika, Allah kumfanyia msaidizi. Ikiwa ndugu yangu Muislam, wewe utakuwa Muislam na shahada yako ikakuomba wewe kumshirikisha Allah, kama haukutubia na ukafa katika hali kama vile hiyo, basi jua kwamba wewe utakuwa umekufa nje ya Uislamu. Wa uququl walidaini, Mtume akasema na kuwaasi wazazi wawili ambao wanapokuwa pamoja, namba moja ni baba, namba mbili ni mama. Katika maadili ya Uislamu na katika mafunzo ya Uislamu, hakuna siku mama atakuwaga mbele ya baba, wala hakuna siku baba atakuwaga chini, wala hakuna siku ambayo katika mafunzo ya Uislamu mwanaume atakuwaga nyuma, mwanamke akawa mbele. Kanuni ya Allah, arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ndiye msimamizi wa mwanamke. Kwa hivyo ikiwa kwamba wazazi wawili watakuwepo, baba na mama, basi jua kwamba baba ndiye msimamizi wa mama. Popote pale utakapokuwa, ewe kijana, jitahidi baba yako usimuweki chini au ukamuweka nyuma ya mgongo, ili maisha yake yote yawe anayatazama kwa mke wake. Ni baba kuwa mbele, amshike mke wake, amnyanyue mke wake, amsaidie. Na kama kijana umefanikisha, unataka nusra ya hapa duniani na kwa Mwenyezi Mungu, basi chukua mfumo wa Uislamu wa kumuweka baba mbele na kumuweka mama nyuma. Msaada wa kumsaidia mama upite kwa baba, na msaada wa baba upite kwa baba, wala usipiti kwa mama. Kisha jambo la tatu, Mtume akasema wa kaulu zur, na kusema uongo, na kusema uongo. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza kusema uongo hata katika mazungumzo ya utani. Uislamu unamkataza mtu kusema uongo hata katika mazungumzo ya utani, hata katika kutania, tutanie kunako ukweli. Ikiwa Uislamu umetukataza uongo wa kutania, vipi uongo mwingine? Kwa hivyo mtoa shahada, yule Muislamu aliyotoa shahada akamkubali Allah, akamkubali Mtume, akaukubali Uislamu, basi uongo kwake ni haramu wa aina yoyote, isipokuwa ule ambao utakaobainishwa mbele ya safari ya sehemu ambao tunakwenda. Kwa sababu katika upande wa Uislamu kuna uongo ambao Uislamu uliouruhusu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tutauona mbele ya safari. Lakini uongo mwingine wa aina yoyote, tuelewe kwamba uongo huu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza. Hata uongo wa utani tumekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoa makemeo makali, makemeo mazito kwa wale watu ambao wana tabia za kusema uongo, wana tabia za kutania mambo ya uongo, wana tabia za kubuni na kusema sema mambo ambayo wasioyajua wala wasioyaelewa. Mtume akasema kuna kifo kwa mtu anayejipamba sana na akajiweka sana na masimulizi ya uongo. Wale watu ambao wanajiweka katika masimulizi ya uongo, wanajiweka katika maneno ya uongo, basi waelewe kwamba ndani yake mna kifo. Maana yake kuna watu ambao wamejiweka ndani ya vijiwe, muwanaume au muwanawake, unakutana wanakusanya watu, wanakaa kwenye magenge, kazi yao ni kusema maneno ya uongo wasioyajua, wasioyaelewa. Kwa faida gani? Ili kuchekesha tu, wawachekeshe watu. Mtu anabuni maneno ya uongo ili watu wacheke, anafurahi, lakini ajue kwamba hatimaye kwa Mwenyezi Mungu ajue kwamba atapata madhambi yaliyokuwa makubwa. Uongo ni uongo, japokuwa utakuwa ni uongo wa mzaha, ni uongo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mwanadamu yoyote ambaye anayebuni maneno ya uongo ili awachekeshe watu, basi afahamu katika maneno yake mna kifo, tena kifo chenyewe kinarudi kwake yeye mwenyewe.
Kuna maangamizi ya kumuangamiza yeye. Ataona kwamba watu wanamchekea, watu wanampongeza kwa yale maneno. Watu wengi mpaka wanajipa majina kwamba wao ndio alwatani katika maneno ya kusema. Watu yako kwa wanaume, kuna wanaume ambao kazi yao ni kuamka usubuhi, wanapita kwenye magenge kwenda wanasema uongo wasioyajua, wanayoyajua, ya ukweli, ya uongo, wanakaa wanasema ya nchi fulani na nchi fulani. Hana uhakika hata huyu mmoja, hakusikia kwenye taarifa, hakusikia kwenye radio, hakusikia kwenye TV, anasema tu. Wengine wanaandika andika kwenye mamitandao maneno ya uongo yasiyokuwa na chote, wengine mpaka wanafika kusalitishiana. Ndugu yangu Muislamu, tabia hii siyo tabia ya Muislamu aliyotoa shahada, siyo tabia ya Muislamu aliyefunga, kuhamisha hamisha maneno, kutoa maneno ya huku na kuyaleta huku, kutoa maneno ya huku na kuyapeleka huku. Ndugu yangu Muislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Shahada ya ukweli inakukataza tabia kama vile hii. Mwanaume usiwi na tabia ya uongo, au kama wewe ni mwanamke usiwi na tabia ya uongo, na uongo ni haramu kwa njia ya aina yoyote ile, isipokuwa utakapoelekezwa kunako maelekezo ya Uislamu. Pia katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa, subhanallah, Mtume anaulizwa, je, Muislamu anaweza kuwa muongo? Subhanallah, Muislamu anaweza akawa muongo? Mtume akasema hapana. Muislamu anaweza akawa muongo? Mtume akasema naam, Muislamu anaweza akawa muongo. Akaulizwa tena, Muislamu anaweza kuwa bakhili? Mtume akasema naam, Muislamu anaweza akawa bakhili. Akaulizwa tena, Muislamu anaweza akawa bakhili kweli? Mtume akasema naam, Muislamu anaweza akawa bakhili. Kisha jibu yule muulizaji akageuza kwenye mfumo mwingine, akamuuliza Mtume, je, mu'min wa ukweli anaweza akawa muongo? Mtume akasema hapana, mu'min wa ukweli hawezi akasema uongo. Akaulizwa tena, mu'min wa ukweli anaweza akawa bakhili? Mtume akasema naam, mu'min wa ukweli anaweza akawa bakhili, lakini hawezi akawa muongo. Sasa hapa tunapata darsa. Huyu Muislamu anayesema uongo ni nani? Na huyu mu'min asiyesema uongo ni nani? Mu'min asiyesema uongo ni yule ambaye aliotoa shahada kwenye mdomo wake ikaingia mkoromeo mpaka ikakaa kifuani. Kwa hivyo yule ambaye shahada yake ipo kifuani, kwa hivyo hawezi akawa muongo. Huyu maisha yake yote yatakuwa ni maisha ya ukweli, kama tulivyoambiwa, sema ukweli japokuwa ni mchungu, na yeye atakuwa na tabia, atakuwa na maisha ya kusema ukweli. Lakini Muislamu naye ni nani? Muislamu aliyekusudiwa hapa ni yule aliyotoa shahada ikaishia kwenye mdomo, na hawa ndio wengi, ndio hao utakayewakuta kwenye vijiwe, ndio hao utakayewakuta manyumbani, ndio hao utakayewakuta ndani ya jamii. Wanasema yao na yasiyokuwa yao, wanasema wanaoyajua na yale wasoyajua. Mtu akipita wanamsema, mtu akirudia wanamsema, mtu akipata wanamsema, mtu akikosa wanamsema, mtu akiwapa wanamsema, mtu akiwa hana wanamsema, mtu akiwanyima wanamsema. Yani maisha yao yote mdomo wao inzi hawezi akadema sababu ya kusema, na yale wanaoyasema ni maneno ambayo katika dini mengi yamekatazwa yakakemewa, kwa sababu maisha yao yote ni kuteta, ni kusengenya, ni kusema uongo, ni kusema yale ambayo wasiyo yafahamu. Ieleweke ndugu yangu Muislamu kwamba maovu mengi yaliyotajwa ndani ya hadithi hii yanaruhusika. Maovu mengi yaliyotajwa yanaruhusika, subhanallah. Bali ovu Ambalo haliruhusiki kwa Muislamu wa ukweli kulifanya ni ovu la uongo. Mtu anaweza akawa bakhili, mtu anaweza akawa na mengine, lakini Muislamu wa ukweli hawezi akawa muongo. Na leo kama dunia unaiona penye inafika, dunia imeharibika sababu ya uongo. Uongo umezagaa. Uongo leo umepeleka bendera namba moja. Muwaislamu leo ni waongo mpaka dakika ya mwisho. Tena uongo wenyewe unaanza chini mpaka juu, unatoka juu unafika chini. Leo unajikuta kwamba kijana anapotaka kuchumbia anasema uongo ili akubaliwe. Mtoto mwanamke anapopata mchumba anasema uongo ili ule mchumba ampende. Leo unajikuta maisha ya mke na mume ni maisha ya uongo. Mume anamdanganya mke, mke anamdanganya mume, mke anakuwa lwake, mume anakuwa lwake. Watoto wanadanganya wazazi, wazazi wanadanganya watoto, tajiri anadanganya maskini, maskini anadanganya tajiri. Leo imamu anadanganya maamuma, shekhe anadanganya maamuma, maamuma wanamdanganya shekhe. Leo unajikuta kwamba watawala wanadanganya watawaliwa na watawaliwa wanadanganya watawala. Leo ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu ambao umejawa na uongo, uongo ambao umepigwa vita na dini tukufu ya Uislamu, uongo ambao kwa yule aliyotoa shahada hafai kutumia uongo kama vile huo. Ndugu yangu Muislamu, uongo watu wanaichukua kwamba ni dhambi ndogo, lakini ni dhambi kubwa isiyokuwa na mfano. Uongo sio kitu cha kawaida ambacho unaweza ukakifanya au ukakisema baadaye ukasema na kwenda kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu anisamehe. Uongo ni kitu ambacho mara nyingi sana watu wanakidharau, wanaona kwamba ni kitu kadogo. Lakini ndugu yangu Muislamu, nachotaka kukufahamisha kwa muda kama vile huu, jua kwamba uongo toba yake ni nzito kuliko kuzini. Toba yake ni nzito kuliko kuua. Toba yake ni nzito, ni nzito sana kuliko kula nguruwe, kuliko kunywa pombe, kwa sababu suala la wewe kuzini ni suala la wewe na Mungu wako. Suala la wewe kula nguruwe ni suala la wewe na Mungu wako. Mungu ndo kakukataza wewe kula nguruwe, lakini suala la kusema uongo tayari umekwisha msemea mwanadamu mwenzio uongo, tayari umekwisha msaliti mwanadamu mwenzio. Kwa hivyo toba ya uongo Mwenyezi Mungu haisamehe mpaka yule aliyesema uongo akamuombe msamaha yule ambaye aliyemsemea uongo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuna toba ambayo inaambatana mwanadamu na Mola wake, na kuna toba nyingine ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakupokelei mpaka ukamuombe msamaha yule uliyemsemea uongo, yule uliyemteta, yule uliyemsengenya, yule ambaye uliokwenda ukamchonganisha, mpaka ukamuombe msamaha. Ya Rabbi, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kuna hatari unaweza ukajikuta unaswali sana, unafunga sana, unajipamba na tabia za Uislamu, kama mdomo wako hautaufunga, kama mdomo wako hautauchunguza, ukajikuta mbele ya Mwenyezi Mungu mambo yote yanapotea. Hata katika funga, ndugu yangu Muislam, Mtume alifika kutuhusia akasema, man lam yad'a qawla zur, yule mtu ambaye hataacha maneno ya uongo, akafunga na uongo, anawadanganya watu, hana futari kumbe ana futari, hana sukari kumbe ana sukari, hana daku kumbe ana daku, yeye maisha yake uongo uongo tu. Falaisa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja ya funga ya mtu kama vile huyu. Huyu mtu akitaka ale, hakuna maana ya kuacha chakula chako, hakuna maana ya kuacha funga yako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa funga Kwa yule mwenye kusema uongo, kwa yule mwenye tabia ya uongo, Mungu hana haja nayo. Vipi swala? Maana yake ni kwamba wewe ukiwa na tabia ya kusema uongo, tabia ya kuwachonganisha watu, tabia ya kuwasaliti watu, tabia kila mwenye kupita wewe unamchunguza, unakwenda barazani, unakwenda vijiweni, unamsema mke wa mtu, mtoto wa mtu, binti wa mtu, nani huyu hivi kafilisika yuko, wewe unaikalia uongo uongo, wewe hata swala yako haikusaidii kitu, kwa sababu malengo ya swala ni kuwabadili watu, kuwatoa katika tabia mbaya na kuwaleta katika tabia nzuri. Wewe kama utakuwa na tabia ya uongo, hata shahada yako ndani yake kuna matatizo, kwa sababu shahada ya ukweli inamlingania mtu kuwa mkweli. Shahada ya ukweli haimlinganii mtu kusema uongo. Ndiyo maana Muislamu wa ukweli aliyotoa shahada ya ukweli, maisha yake yote huwa hasemi uongo. Maisha yake yote inakuwa ni maisha ya uhakika, maisha ya ukweli. Anasema ukweli japokuwa kitanzi kiko shingoni mwake. Muislamu ni mkweli, Muislamu haeshi na maisha ya uongo. Katika hadithi, ndugu yangu Muislam, ambayo itatumalizia darsa letu la leo katika siku ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatushauri katika maisha, namna ya kuishi. Mtume anasema iyakum walkadhib fa inna alkadhib yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wama yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Allahu akbar. Ndugu Muislam, pokea haya maneno, yampelekee ndugu yako Muislam, yampelekee yule baba wa Kiislamu ambaye tabia zake ni kusema uongo, kuwasemea watu uongo, kuwasalitisha watu, kuteta, kusema yale asoyajua na yale anayoyajua. Haya maneno yanyanyue uyampelekee. Maneno haya yanyanyue yampelekee yule mama ambaye kazi yake ni kusema uongo na kuwasalitisha watu na kuwagombanisha watu na kusema soyajua. Maneno haya ya Mtume yapokee uyampelekee, umwambie hii tabia kama hautoibadili basi jua kwamba wewe funga yako, jua kwamba wewe swala zako, swadaka zako unavyovifanya havitokusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasemaje? Mtume anasema iyakum walkadhib, tahadharini, jitengeni mbali na mambo ya uongo, jitengeni mbali sana na uongo. Uongo ni sumu, uongo ni mauaji. Familia nyingi zimeuana sababu ya uongo. Mtu mmoja anakuja anasema uongo, anachochea ndani ya familia, baba na mama wanaachana, watoto wanahangaika, mama anakwenda anateseka, baba anakwenda anateseka. Kumbe ukiangalia uongo. Uongo, ndugu yangu Muislamu, umeua watu, wanauana sababu ya uongo. Watu, familia zinavurugika sababu ya uongo. Watoto wa baba mmoja mama mmoja wanaachana sababu ya uongo. Huyu hamsemeshi huyu, huyu hamsemeshi huyu, kumbe ni mtu mmoja tu anachonganisha familia. Ndugu yangu Muislamu, kama una tabia hiyo, achana nayo haraka sana. Omba toba, tena toba ya ukweli. Jiulize baba yangu, jiulize mama yangu, mpaka leo miaka uliyokuwa nayo umeshaachanisha ndoa ngapi kwa sababu ya uongo? Ukienda kwa mwanamke unachochea, ukienda kwa mwanaume unachochea. Wachumba wangapi ambao wewe umekwisha waachanisha? Fulani anakwambia nataka nimchumbie binti fulani, wewe unakwenda binti ule unamfahamu ana tabia mbaya. Subhanallah. Au binti anakwambia nakushauri yule, mimi nataka niolewe na yule kijana, kwa sababu ya roho yako mbaya na chuki yako, unaanza yule kijana ana hivi, ana tabia hivi. Umeachanisha wachumba wangapi? Umeachanisha ndoa ngapi? Umeachanisha familia ngapi? Sababu ya kusema uongo, sababu ya kuhamisha maneno, sababu ya kuwasalitisha watu. Umeuisha watu wangapi? Muokope Allah tabaraka wa taala. Uongo unaua.
Hakuna siku watu walifaulu kwa uongo, hakuna jamii iliyofaulu kwa uongo, hakuna mtu aliyepata kwa uongo. Na kile ulichokipata kwa ajili ya uongo, basi jua ipo siku tu kitu hicho kitaanguka na kitateremka chini. Kama wewe ulioa kwa sababu ya uongo, basi jua kwamba ipo siku ndoa itaanguka tu. Na kama wewe umeolewa kwa sababu ya uongo, ipo siku uongo utadhihirika tu. Na kama umetafuta kazi kwa sababu ya uongo, ipo siku vitadhihirika kazini. Uongo unakawia lakini unadhihirika, na ukweli unakawia lakini unadhihirika. Kila kitu kinakuwa na uwazi wake katika siku za mwisho. Mtume anatuambia iyyakum walkadhib, jitahadharini sana, jitengeni mbali sana, kuweni mbali sana na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu asili ya uongo haumpeleki mwenye nao fasi yoyote zaidi ya maovu. Uongo unampeleka mtu kunako maovu, uongo haumpeleki mtu kunako mazuri. Kinachompeleka mtu kunako mazuri ni ukweli, lakini uongo kila siku unampeleka mtu katika mambo maovu na mambo machafu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na kila jambo chafu na kila jambo libaya, kila jambo liovu halimpeleki mwanadamu isipokuwa ndani ya moto. Jambo lolote ambalo Mungu aliolikataza ukilifanya, basi jua kwamba litakupeleka motoni. Mungu ameharamisha uongo. Ukiwa na tabia ya kusema uongo na kufanya mambo ya uongo na kuwatapeli watu na kuwadanganya watu, vyote hivi vinaingia katika bakuli la uongo. Basi jua kwamba huyu uongo wako hautokupeleka sehemu yoyote isipokuwa ni kunako mambo maovu, na haya maovu yako yatakupeleka moja kwa moja mpaka motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Ndugu yangu Muislam, tusipolinda ulimi wetu tutaanguka, tusipolinda ulimi wetu tutatereza. Kisha Mtume akasema, wama yazalu rajulu yakdhib, na mtu hatoacha kuwa na tabia ya uongo. Manake kuna watu wanajulikana kwa uongo. Kuna wanawake tabia zao, kuna watoto wanawake wanajulikana. Maana yake ni kitu ambacho alishaga kisikia. Hawezi akashinda bila kusema uongo, hawezi akalala bila kusema uongo. Afadhali basi aandike tu kwenye mtandao kaneno ka uongo akarushe tu. Afadhali basi ampigie mtu simu maneno ya uongo arushe tu. Kwa hivyo tunaambiwa yoyote yule ambaye atakayejipamba na tabia ya uongo, tabia hiyo ikawa katika maisha yake, itafikia Mwenyezi Mungu kuwaita malaika waandike katika uso wake kwamba huyu ni nani, ni muongo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tujitahidi tuepukane na uongo. Uongo sio kitu kizuri, uongo ni kitu kibaya. Leo maisha yetu mengi yanakuwa ni uongo, familia zetu, kazini kwetu na mambo aina mbalimbali. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuonye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia mabaya na kuepukana nayo. Ndugu yangu Muislamu, tuepukane na uongo, hata kuwadanganya watoto. Mtume wetu katukataza. Ikiwa mtoto mdogo kumdanganya, nitakuletea kitu fulani alafu simletei, unaandikiwa kwamba wewe umesema uongo. Vipi kumdanganya mtu mkubwa? Vipi kumdanganya kiongozi? Vipi kumdanganya Muislamu? Vipi kumdanganya asiyokuwa Muislamu? Tukutane mara nyingine ndugu yangu Muislamu. Usisahau Rais TV, Rais TV Buyenzi, nuru ya Uislamu, Nurul Islam, nuru ya Uislamu. Na vipindi vyetu hivi ni vipindi vya nuru ya Uislamu, ni vipindi vya kuwafunza Waislamu. Tutazame shahada zetu, tukosoe shahada zetu, tukubali kuwa Waislamu wa ukweli kwa saa yoyote na kwa siku yoyote. Tukubali kulala na njaa badala ya kusema uongo, ule chakula cha uongo. Tukubali maisha ya umaskini badala ya kusema uongo na kuishi katika uongo. Uongo hautotusaidia jambo lolote hapa duniani wala kaburini wala mbele ya Allah. Fuatilia vipindi vyetu vya darasa la shahada. Leo tumefika katika kipindi tabia ya 7 namba 2.
Tabia ya saba ni kusema uongo. Kuna kusema uongo namba moja na kuna kusema uongo namba mbili. Fuatilia, tutakuwa na namba tatu na kuendelea. Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale ya kheri Mwenyezi Mungu atupe na yale ya shari Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.